Wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika sehemu ya 18 ya tamthilia hii ya The Way Back. Basi kijana Adam akapata ajali, ajali iliyopelekea yeye kupoteza maisha, lakini kabla ya kupoteza maisha alipata nafasi ya kuongea na kijana Joseph na binti Rosie. Wakati akiwa hospitalini, walipigiwa simu wawili hao na kufika eneo la hospitali, kwani walishangazwa sana. Wakati baada ya masaa kadhaa walimwacha akiwa mzima, lakini ghafla anaonekana akiwa hospitali mahututi. Kijana Adam alimuomba radhi sana Joseph na kumwambia amsamehe, kwani hakujua alitendalo kipindi kile anamdhihaki maeneo yale ya klabu. Hakutegemea kama wangekuja kukutana sehemu kama ile. Kamwambia kauli ya mwisho ambayo ubarikiwe na naomba umrehe vizuri mwanangu, na muacha mikononi mwako. Ndipo pale alipokata roho kijana Adam. Basi binti Rosie alionyesha kuwa ni mwenye uchungu na kusononeka na kuumia sana kumpoteza rafiki yake mpendwa sana ambaye alikuwa ni bwana wake wa zamani. Basi maisha yakaendelea, siku zikasonga. Wawili hao kijana Joseph na binti Rosie walionekana kuwa karibu sana. Walikuwa wakiishi maisha ya amani na yenye furaha sana. Walikwenda kila walipopahitaji, walifanya kila walichokihitaji. Maisha yao ni yalikuwa yenye amani sana na baraka tele sana. Ndipo hisia zikaanza kuingia karibu yao, kila mmoja akaanza kumtamani mwenzake.